Kilwa Online TV na leo tena tuko uwanja wa Azam Complex ambazo muda sio mrefu kuna mchezo unaenda kupigwa baina ya Young African dhidi ya Geita Gold, na hapa niko na mzee wa Mashuka atatupa tathmini yake fupi kuelekea mchezo huo. Mzee wa Mashuka, habari za jioni?
Salama salama, kwema.
Kwema, sio?
Mpo?
Tupo, naona leo mapema sana.
Mmekuja kuangalia 5G zingine?
Tumekuja kuziona hizo.
Mmekuja kuziona?
Tupe tathmini fupi ya mchezo wa leo.
Kwamba kitu kimoja tu tumekuja kufanya warm up ya pili, ambao kwamba nao hao hapa Geita Gold inabidi wachague kwamba anataka kula ngapi. Watakapofika geti tutawauliza kwamba nyie mnataka kula ngapi. Wakishajua kwamba anataka kula ngapi, wakishatuambia ndio tutakazowafunga hizo hela. Lakini 4G 5G inawahusu kwamba sisi ndo mwendo wetu. Tunataka kuweka rekodi kwamba 2023 2024 kwenye ardhi ya Mama Samia, utawala wa Mama Samia, kwenye kupeperusha bendera ya Tanzania Mama Samia, timu ngapi zilikula goli 5-5? Sisi hatutoki kuweka historia ya kwamba unamfunga mtu goli 5 unakaa miaka 7 8 9 ndio unakuja kumfunga mtu mwingine. Hiyo historia sisi tulishakataa, kwa sababu wengi wamechagua kufungwa 5 na wamefungwa 5. Kwa na huyu naye tunataka kwanza tulijiuliza alikulaje 3 mechi ya kwanza? Kwa hiyo kwa nini akula 5? Kwa hiyo maana kwamba leo anakuja kukula zake 5 arudi kwa Mwanza.
Kwa hiyo
Ni warm up ya kuele, so 17 sisi tunafanya warm up kwa ajili ya kuja kukutana na Mamelodi. Kwa hiyo maana warm up ya mwisho itakuwa Jumapili pale kwa Mkapa, ambapo sasa tutafanya warm up ya mwisho ya kusema kwamba na ya kujua tathmini ya kuja kukutana na Mamelodi kwamba yule Bafana Bafana, kwa sababu ile ni timu ya taifa. Hatuchezi na Mamelodi, tunacheza na Bafana Bafana, timu ya taifa ya South Africa. Kwa hiyo ndo tunakutana nao tarehe 29 mwezi huu. Na imani kwamba itatupa changamoto, yani warm up ya mwisho itatupa changamoto ya kusema kwamba yule tunakuja kumfunga ngapi, kwa sababu sisi wana Yanga hatuna sababu ya kusema kwamba sisi tumuogope yule. Sisi tunasema kwamba tunavaa viatu vyote na tunavaa socks zote na tunavaa gloves zote, tunaingia uwanjani kwa Mkapa, hatoki mtu.
Hapo na mjadala mkubwa sana baina ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns wa Sandawana. Young Africans imeonekana kuwa kama underdog hivi, ili unazungumziaje kwa Mamelodi Sundowns?
Mimi na imani kwamba hakuna underdog, sisi sio underdog, ila sisi tunaweza kuwa ni wakubwa kuliko hata Mamelodi, kwa sababu ukiangalia quality tuliokuwa nao ya wachezaji ni wachezaji ambao kwamba wana quality moja nzuri sana. Hivi wewe unasema underdog, una Diala, unasema underdog, una Tola Kwasi yao, unasema underdog, una Lomalisa au Kibabage, unasema underdog una Baka, unasema underdog una Jobu, unasema underdog una Mwamnyeto, unasema underdog una Fredi, unasema underdog una Aucho, unasema underdog una Mdathili, unasema underdog una nani, una Maxi, unasema underdog una Aziz Ki, unasema underdog una Pacome, unasema underdog una jamani.
Hapo wanasema kuna mchezaji mmoja namba 8 yule wa Mamelodi Sundowns ni kikosi kizima cha Young Africans.
Shida wataongea mengi sana, ila lakini unaambiwa kwamba hela haichezi, kinachoweza ni miguu. Kwa hiyo maana utaongea mengi, kwa sababu ingekuwa kwamba hela inacheza tungesema kwamba wale kweli wameweka hela ndefu sana, imezidi, lakini tunasema kwamba hela usiangalie mchezaji kasajiliwa shilingi ngapi, angalia je atakuja kuwa na kiwango gani unapokutana naye. Hilo ndo la kuangalia. Lakini ukisema kwamba si huyu ana hela amewekeza hivi, huyu kawekeza hivi, shida kinachowaua wengine ni kuogopa thamani ya timu, ndio kinachokuja kuwaua. Lakini ukisema kwamba thamani ya timu mimi siogopi, yani unafanya lolote unalotaka wewe. Kwa hiyo sisi Yanga si hatuangalii usajili wao, hatuangalii uwekezaji wao, sisi tunaangalia kwamba tunakutana nao, tunakuja kufanyaje, tunakuja kuadhibu kwa Mkapa.
Kwa hiyo Yanga ana nusu finali klabu bingwa barani Afrika.
Yani 100%, yani ambao sitoi hata moja, kwa sababu ukiangalia kikosi nilichokuwa nacho kiko tayari kupambana kwa vita. Usije ukaenda vitani ukasema naenda kupigwa, na utaenda kupigwa kweli.
Utaweza kupanga kikosi chako ambacho kitaweza kwenda kukabiliana na Mamelodi Sundowns na kikapata matokeo chanya dhidi ya Mamelodi.
Kikosi cha mwisho tutakipanga baada ya kukutana na Azam, kwa sababu tayari kuna baadhi ya wachezaji wameitwa timu ya taifa. Kwa hiyo sasa hivi uwezo ukasema kwamba utaje kikosi haraka haraka, unaweza ukataja kikosi afu dakika ya mwisho kisiwe hicho. Kwa hiyo tutaangalia kwamba bodi ya ligi itakaa kwa kutathmini kwamba wa Simba na Yanga wana mechi ngumu. Kwa hiyo je, wachezaji wao tuliowaita tufanyeje? Kwa hiyo hapo inabidi sasa wakae wa discuss. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wanacheza tarehe 27, tarehe 28 wanarudi, alafu Yanga anacheza tarehe 29. Sasa je, hapo kutakuwa kuna muda gani wa mtu kujiandaa na kuja kupambana na timu kubwa kama hiyo?
Tuje kiwanja, umeona pengo la Khalid Aucho
Sisi kwetu hakunaga pengo, kwa sababu ukiangalia kwamba tuna Sure Boy ambao kwamba hata ukiangalia kwenye shirikisho alifanya vyema sana kule wapi, kule wapi Morocco Club Africain.
dhidi ya Club Africain.
Ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa tisho, alikuwa anaogopwa kwa sababu yule pale, yani kwamba si mfupi. Kwa hiyo ukitaka kumkaba anapita kwenye kwapa.
Kwa hiyo sasa ukitaka kumkaba anapita kwenye kwapa, kakuzungukia ukazungukia huku tayari kaptoa pasi. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi hatuna pengo la mchezaji, ila sema sawa kwamba sisi tunatoka kwamba wachezaji wetu sisi wameimarika. Ndio maana kwamba anapokosekanika mtu. Kwa sababu ukiangalia kuna mechi tulishinda. Alikuwepo hayupo Pacome, alikuwepo hayupo Pacome hakuwepo, alafu Diarra hakuwepo, alafu ilikuwa mechi na Namungo na Imani. Pacome hakuwepo, alafu Diarra hakuwepo, Aucho hakuwepo, alafu Lomalisa hakuwepo, alafu na nani Musonda hakuwepo, alafu na Gwede hakuwepo, wachezaji sita hawakuwepo, lakini tukashinda mechi.
Lomalisa.
Kwa hiyo ina maana ndo kuangalia kusema kwa ndo kuona kusema kwamba Yanga ina kikosi kipana, kwa iko tayari kupambana na timu yoyote inayosogelea mbele yetu.
Tumalizie hili neno moja kwa wana Yanga sasa hivi.
Neno moja kwa wananga, kwanza mimi nasema kwamba sisi tunaitaka furaha na tunataka tufurahi, na ile Yanga ni ya kwetu. Kwa hiyo tumsupport engineer, tukate kadi ya wanachama, tulipie kadi zetu ili tuendelee kuenjoy na kufurahi, lakini dakika ya mwisho tusije tukashindwa kulipia na kukata kadi alafu tukaje tukaanza kutoa lawama. Hapo tutakuwa tujitendei haki Yanga yetu.
Asante sana.
Asante.